E bwana, kumekucha, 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 kumekucha sana, na haswa bwana katika upande wa social media au mitandao ya kijamii, ambako huku bwana kumekuwa kunaibuka skendo nyingi sana ambazo hizi zimekuwa zikiwapeleka watu mjini kwa namna moja nyingine, au zikiwafanya wakizidi kutrendi na kuzidi kujikuta bwana maokoto anazidi kuwa katika njia yao au katika laini yao ambayo wameweza kuipangilia kwa namna moja nyingine, kwa sababu pindi ambapo unakuwa una trend kwa namna moja nyingine kutoka hapa 255, basi average yake unaweza kupata pia ma endorsement mbalimbali ambayo haya yanaweza kasababisha pia bwana mfuko wako ukaweza kutuna kwa namna moja nyingine. That's why superstars wengi bwana au celebrity wengi wamekuwa kutafuta namna ya kuweza kutrend au kutafuta kiki ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii, ili bwana makampuni yazidi kuwaamini na ajikute kwamba anajisogeza katika line ambayo maokoto yanakuwepo ni shazi kwa namna moja nyingine. So kuna hii skendo ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa inawahusu macelebrity wawili ambao wametokea hapa 255 of course, na wamekuwa wako na numbers kubwa sana kwa upande wa mashabiki zao ambazo wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana, wakiwa wanafuatilia kazi zao ambazo wanakuwa wanafanya na kuendelea kufuatilia lifestyle ambao wanakuwa wanaiishi kwa namna moja nyingine direct katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wamekuwa wakiflex kwa namna moja nyingine, na sometimes pia wakiingia katika kwaro nzito sana kuweza kujibizana katika mitandao ya kijamii. So in guess what, hawa sio wengine bali ni Zuchu na Mange Kimambi. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kutoka hapa 255. Of course wamezidi ku open the door kwa ajili ya wasanii wengine na kuzidi kuwaaminisha katika game kwamba wanaweza kufanya kitu na kikaweza kupokelewa na watu kwa namna moja nyingine, na ukajikuta pia njia zinazidi kufunguka. So wakati huo anazidi kufanya hivyo bwana, pia Mange Kimambi ambaye anapenda kujiita dada wa taifa bwana ameweza kurejea na spidi ambayo amerejea nayo basi ni 4G, kwa sababu aliweza kupitia vipengele hapa siku za nyuma vya kuweza kukuta kwamba ameweza kufungiwa akaunti zake baada ya akaunti zake kuweza kuripotiwa za IG. So watu wakawa na miss up information fulani ambazo alikuwa anazirelease kwa namna moja nyingine kuhusiana na maartist au macelebrity wengi kutoka hapa 255, especially zile ambazo zinakuwa zimebase katika namna ambayo inakuwa ni negative, kwa sababu yeye alikuwa anafumbua vitu ambavyo vilikuwa havionekani kwa macho kuyaleta kuonekana kwa macho, na nikasema au vile ambavyo vilikuwa behind the scene sana, ndivyo ambavyo alikuwa anakuja kuvireveals nje kwa namna moja nyingine. So of course imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, baada tu ya Mange Kimambi bwana kuweza kurejea tena katika game na kuendelea kufanya pia ma artist au ma celebrity waendelee kujikuta wanaishi katika, naweza nikasema, kama kimuhemuhe fulani hivi, kwa sababu wanajua muda wote basi wanaweza kawa expose mambo yao ambao walikuwa wanayafanya way back na kujikuta kwamba wameingia katika mkenge ambao ni mzito sana, kwa sababu Mange Kimambi bwana hachelewi kuweza kuposti baadhi ya connection, hachelewi kuweza kutoboa siri zako, hachelewi kuweza kuharibu mipango ambayo sometimes unakuwa umeiweka kuweza kuachieve kitu fulani. So yeye anapoangalia tu faida katika upande wake, basi anafanya hivyo kwa sababu anaamini pindi ambapo atatoa information kuhusiana na wewe, basi ikizidi kwenda viral ndivyo ambavyo yeye anazidi kujitengenezea pesa kupitia application yake ambayo aliweza kuitengeneza ya Mange Kimambi app, kitu ambacho kimeendelea kumuingizia maokoto mengi sana katika mitandao ya kijamii. So amekuwa na beef kubwa sana na artist huyu ambaye anaitwa Zuchu kutokana na kwamba amekuwa akiprovide information kwa watu zikihusiana na Zuchu, especially zile ambazo zimekuwa zikibase katika means ambayo ni negative, kitu ambacho kimekuwa kikimuaffect sana Zuchu katika upande wake wa brand na vitu kaa hizo, na dakika mwisho bwana kuweza kujikuta wamelaiza hapo ugomvi mzito sana baina yao, na mwisho wa siku mambo yanakuwa hayaendi vile ambavyo inakuwa inatakiwa kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all, hivi ni vitu ambavyo of course vimekuwa vikilise up sana katika mitandao ya kijamii na vikipewa attention ambayo imekuwa ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini jambo ambalo limeweza kufunga midomo ya watu na kuweza kuumiza vichwa kwa asilimia kubwa sana ni baada tu ya ujumbe huu mzito ambao Mange Kimambi bwana aliweza kudedicate kwa Zuchu, kitu ambacho kimeweza kuibua hisia kali sana kwa mashabiki, lakini pia kuweza kuibua hisia kali pia hata kwa Zuchu mwenyewe kujikuta ameanza kulipa yale maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kuyafanya, na mwisho wa siku bwana, wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. So kunguru wengi wamekuwa wakienjoy kile kitu ambacho kinazidi kuendelea baina hawa, ile vita ambayo inazidi kutokea baina yao, kwa sababu siri nyingi sana zimezidi kuvuja, lakini pia vurugu lao bwana limekuwa likizua attention kwa asilimia kubwa sana, japokuwa comments za baadhi ya watu pia wamekuwa wakiliona kama hii imeweza kutengenezwa kwa namna moja nyingine, imekaa kibiashara, kwa sababu ili Zuchu aweze kuendelea kubaki midomoni kwa watu, basi inabidi atengeneze scenario au kiki ambazo zitamfanya pia aendelee kustay midomoni kwa watu na watu wazidi kumuongelea siku hadi siku. So hizi kiki anazipataje kwa namna moja nyingine, ili ni kuhakikisha kwamba anatengeneza kiki fulani hivi ambayo itampeleka mjini, na hii kiki akaona it's better kuweza kupitia upepo ambao unamhusu Mange Kimambi. Kumbuka kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye yuko serious sana katika business, so pindi ambapo anasogezewa vitu kama hivi, basi ana uwezo kuvifanya kwa ukubwa sana, kwa sababu amekuwa akifuatiliwa pia na idadi kubwa sana ya watu kutoka hapa 255, lakini pia na nje ya 255 katika kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. So wameweza kuwashiana moto sana upande wa live, na of course Insta story ilikuwa inachafuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu alifika extent ya kuweza kuexplain mambo mengi sana kuhusiana na Mange Kimambi, especially kuhusiana na familia yake. Kumbuka babake bwana, kipindi cha way back aliweza kujidhuru kwa kuweza kujiua na vitu kama hizo. So hizo ni story ambazo Zuchu alianza kuzikumbushia tena kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kimeweza kumuudhi pia hata Mange Kimambi kuweza kupewa story kama hizo, lakini naye hakuweza kuishia hapo hapo na kuweza kumchana sana Zuchu kwamba kitu ambacho anakifuata kwa Diamond Platnumz bwana, sio kwamba anafuata mapenzi, ila ni lengo la kuweza kufuata maokoto, na hiyo ni njia ambayo Diamond Platnumz pia amekuwa akisanukia kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu amejua kwamba kutokana kwamba haso yake aliyodedicate kipindi cha nyuma kwa asilimia kubwa sana, basi watu wanataka wapitie upepo ule wa kuweza kupata mtelezo wa kuishi maisha mazuri kwa namna moja nyingine. That's why Diamond Platnumz amekuwa akimcheleweshea Zuchu kuweza kumtimizia malengo yake, kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumhakikishia kwamba ataishi lifestyle ambayo anakuwa ni bomba sana kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So vita ni vikali sana kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe bwana ameona kwamba hili si ndimba ambako linaelekea, basi huenda likawa ni sehemu mbaya zaidi, kwamba mmoja ataingia katika kwaro nzito zaidi na mwenzie, kutokana na kwamba ameanza kugusiana mpaka katika engo ya wazazi, kitu ambacho ni wamevuka ile mipaka na miiko kwa namna moja nyingine. Hata ugomvi pia uko na miiko yake, kwamba ugomvi bwana mnataniana kwanza nyinyi wenyewe, by then ukiona mambo yanakuwa magumu, basi unaweza ukachill na vitu kama hizo, lakini wao wameweza kuvuka level na kujikuta wameenda hata kwa upande wa wazazi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24.